Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala akibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbabi rasulillah, baada kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea kuelimishana elimu mbalimbali ambazo zinahusu dini yetu ya Kiislamu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie elimu hizi ziwe ni zenye manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia tena kunipa afya ili niweze kutoa darsa hizi na watu wapate faida kupitia darsa hizi. Na kuomba kama bado hujasubscribe hapo chini, basi subscribe ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila darsa ambayo nitakuwa iposti. Leo katika silsila ya darsa zetu tulianza kutafsiri ndoto moja baada ya nyingine, kwamba ukiota ndoto kwamba unasoma sura hii maana yake nini. Nafikiri wale watu ambao tumeanza nao mwanzo tangu Suratul Fatiha tukaja Baqara tukaja Al-Imran tukaja Nisai mpaka tumefika Suratul Tahrim, tulimaliza juzi kama siku ya tano leo, kwamba mtu akiota ndoto kwamba anasoma sura hii maana yake hii. Nafikiri darasa ya mwisho ilikuwa ni Suratul Tahrim. Sasa leo nitaingia katika Suratul Mulk, Tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sura hii mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Mulk, yani umelala usiku ukaota ndoto katika ndoto yako kwamba unasoma Suratul Mulk, tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nini tafsiri yake ndoto hii? Nini maana yake kwamba wewe unaota ndoto kwamba unasoma Suratul Mulk? Anasema mwandishi kitabu, anasema taib, asema wa man raa kaannahu yaqra'u Suratul Mulk kathura amlakuhu. Anasema wa man raa, da mtu atakayeota ndoto kaannahu yaqra'u Suratul Mulk, akiota ndoto kama unasoma Suratul Mulk, manake kathura amlakuhu, manake vitu atakavyovimiliki vitakuwa vingi. Ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Mulk, maana yake utakuja kumiliki vitu vingi vya gharama. Suratul Mulk ni ile tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukiwa umeota ndoto hiyo kwamba unasoma Suratul Mulk, basi tafsiri yake kama kathurat amlakuhu, utakuja kumiliki vitu vingi, utamiliki mali nyingi, utamiliki vitu vya thamani vingi sana ambavyo vina thamani katika ulimwengu. Kwa ikiwa uliwahi kuota nyuma, basi tafsiri yake ni hiyo. Ikiwa umeota kipindi hichi au leo, basi tafsiri yake ni hiyo. Na ukija kuota siku za mbele, basi tafsiri yake ni utakuja kumiliki vitu vingi sana. Au kama dada, au kama ndugu yako, jamaa yako, shangazi yako ameota ndoto kama hii kwamba anasoma Suratul Mulk, basi manake atakuja kumiliki vitu vingi sana hapo mbele kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa inshallah na kuomba usiache kufuatilia darasa hizi kwa sababu zina kheri nyingi sana na zina vitu vizuri sana na unapata faida kubwa inshallah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.